Wote waliolipa shilingi 5,000 leta hapa, waambie waje hapa. Nasema hivi, leta. Hii ndio habari nataka kusikia mimi hapa. Kuja hapa, kuja. Hebu tueleze mama, wamekwambiaje?
Mimi waliniambia nitoe 25,000 pamoja na ya faili.
Chukua mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic. Mpige sanitizer utaondoka na mdudu.
Alikuja pale kibandani kwangu nikawa nimewapa 20,000, wakasema bado shilingi 5,000 wanadai na kiparata hawajanipa, nikawapa 20,000.
Nani alichukua shilingi 5,000, 25,000 nani huyo? Ulimpa nani?
20,000 nilitoa nikampa mtendaji wa kata, ila akaniambia bado anadaiwa 5,000, kwa hiyo hawezi kunipa.
Mtendaji wa kata ndio huyo ambaye hayuko hapa, si ndio?
Naona hayupo.
Yeye ndiye alichukua shilingi 25,000.
Nilimpa 20,000 akasema hawezi kunipa kiparata mpaka nitoe 5,000.
Sawa. Take note. Alafu na wewe bwana mwakilishi, mtuambie kwamba hiyo ya shilingi 5,000 ambayo ametoza hapa, nani alimruhusu kwamba atoze? Huyo tunamsimamisha kazi. Tuelewane kabisa hapa, tunaelewana kabisa. Ndio. Mtakwenda nyinyi mjue. Na wananchi wote naomba mnisikilize vizuri. Tuelewane hapa. Mtu yoyote yule ambaye ametoa shilingi zake 5,000 za ziada kuja hapa. Wote kuja hapa. Na hizo hela zinarudi mara moja. Cha kwanza ambacho mnamchaji, mnampelekea charge sheet aeleze kwamba nani alimruhusu yeye achaji shilingi 5,000 hapa. Sisi tumeambia ni shilingi 20,000, biashara imekwisha hapa. Alafu anakuja kuchukua shilingi na anamlazimisha hapa. Bwana, mumchukulie hatua huyo mtu. Halmashauri mtajua. Na watu wote ambao wametozwa shilingi 25,000, nataka shilingi 5,000 zirudishwe zote, zirudishwe hapa. Zote. Kama kuna mwananchi mwingine yote ambaye ametozwa hizo hela tunazungumza hapa, hata kama hayuko hapa, nendeni mkamwambie. Nimesema hela zote zirudishwe hapa. Na halmashauri nenda kamwambie Seketi Selemani, nataka hela zote ambazo zimekwenda zaidi ya shilingi 20,000 zote zirudishwe kwa wananchi, na watu waliohusika wote mwachukulie hatua. Umeelewana? Mkuu, unanisikia kitu ninachokwambia? Ndio maana inakuwa shida hapa, inakuwa shida hapa, watu hawatoi hapa, watu hapa hawatoi hela kwa sababu gani? Wanaanza kuambia hela nyingine nje ya hela tulizosema. Nani ameruhusu? Nani ameruhusu? Chukua hiyo message hapo na nini? Huyo mumshughulikie. Mchukulie hatua. Ndio maana haviendi hapa. Unasikia wananchi wanapiga makofi kule. Wewe ukichukua hapa palata 100 kinachukuliwa shilingi 5,000 5,000, 5,000. Nyewe watendaji wa kata, watendaji wa vijiji mnaelewa habari ya 5,000? Nasema chukua message hiyo, ni ushahidi tumepata hapa. Watu wote watangazia wote, piga vuvuzela lile la Afrika ya Kusini. Popo njoo hapa. Kama umetozwa hapa shilingi 5,000 za ziada hapa, kwanza zirudi, alafu waliowatoza wachukulie hatua. Mwili huyu anayesema maneno haya ni diwani. Diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kama mambo yamezungumzwa shilingi 5,000 5,000 yanazungumzwa ndani ya vikao, na mimi nitakishangaa kikao kitakachozungumza zaidi ya shilingi 20,000. Ndio problem iliyoko hapa. Sikuja nayo mimi hapa, imesemwa hapa diwani, mimi nilikuwa umekaa hapa ngaomba sema. Kwa hiyo nyinyi mtakwenda kushughulika na mtu wenu. Mumwambie mkurugenzi mtendaji, mimi hapa nimefadhaishwa sana na kitu hiki mnachokizungumza hapa. Hakuna mtu kulipa zaidi ya shilingi 20,000. Full stop. Kama kuna mtu ananyanyua poa hapa atoke hapa, alafu nimuone hapa. Nimbamize vizuri hapa.